Mwambie Mungu ainue kichwa chako, uwe na usemi mahala wengine hawana usemi, unene mahali wengine wamenyamaza, maana ameinua kichwa chako, amekupa uweza na nguvu na mamlaka kukanyanga juu ya nyoka na juu ya nge na nguvu zote za giza, na hakuna kitu kitakudhuru kwa njia yoyote. Nothing shall hurt you by any means. Can somebody say nothing? Sema na tongue ya Kijabe, nothing shall hurt me by any means. If you walk with this kind of faith, nothing shall hurt you. During this season, nothing shall hurt you. Ukitembea na imani hii, minyororo ya gereza kama ya Paulo na Sila ilivyokatika, ya mfalme wa Juda ikakatika, wafalme wengine wakaachwa gerezani, yeye akatoka, kichwa chake kikainuliwa. Geukia mtu mwambie, Bwana inue kichwa chako upate usemi mahali wengine hawana usemi. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Tuende pointi ingine, inasema namna gani? Inasema hivi, akasema naye maneno mazuri. Oh, haleluya! Pigia Yesu makofi. Akanena naye, akanena naye maneno mazuri. Sijui kama ushaenda gerezani, sijawekwa ndani, lakini nishatembelea watu wamefungwa. Mahabusi hawaongeleshi vizuri, lakini maandiko inasema huyu akawa si mahabusi wa kawaida. Watu walio na Yesu si watu wa kawaida. Watu walio na neema si watu wa kawaida. Watu walio na God favor sio watu wa kawaida. Ni watu ambao Yesu anawaambia mtakunywa sumu na haitawadhuru. Somebody say amen. Ni watu ambaye Isaya anawaambia mjapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nanyi. Naomba Bwana awe nawe wakati wa korona. Hiyo ndiyo maji mengi Isaya anatabiri, mjapopita kwa moto nitakuwa pamoja nanyi. Moto uliyetupwa Shadraka na Meshaki na Abednego, mfalme akaangalia akasema, je, hatukutupa watu watatu? Lakini ninaona watu wanne. Mtu wa nne akaonekana, mtu wa nne aonekane Kenya, mtu wa nne atetee Kenya, mtu wa nne anyamazishe korona, mtu wa nne afunike Kenya na mabawa zake. Somebody shout hallelujah. Can you tell your neighbor, my neighbor, you need the fourth person. Somebody shout hallelujah. Ukiwa na huyu mtu wa nne, mfalme atakuongelesha mzuri, hata ingawa alikuwa anaitwa hivyo Melindaki. Oh, hivyo Melondaki, hivyo mwana wa hivyo. This man was evil. Lakini ilipofika kwa mfalme wa Juda, Mungu akamwambia, weka hasira yako kando, weka kiburi chako kando. You are dealing with man of God. You are dealing with somebody who is anointed. You are dealing with the tribe of Allah. Somebody shout hallelujah. Somebody say amen. Akamuongelesha mzuri. Sema haleluya. Kanisa la Yesu, haijalishi uko wapi, saa imefika uongeleshe mzuri. Yeah. Maandiko inasema ya kwamba akamwongelesha vizuri kuliko wale wafalme wengine, kuliko wale maabusi wengine. Do you know hata Nebukadneza alipoona Shadraka hawaivi, hiyo ni Kiswahili, aliwaongelesha mzuri alipoona hawafanyi nini, hawafi, alipoona hawateketei. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Aliwaita, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni, nimeona Mungu wenu amewaokoa. Akawaongelesha mzuri. Somebody say amen. Tell your neighbor, my neighbor, your season has come. Uongeleshe mzuri. Sema amen.
Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Amen. Maandiko inasema doria aliyoweka Danieli katika tundu la simba na akaweka muhuri katika mlango ya hiyo tundu. The following day, oh hallelujah. Maandiko inasema usiku alishindwa na hula, akakataa muziki ikiletwa, akakataa chakula, akakataa muziki, akakataa usingizi. Saa imefika Kenya. Oh, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, kwa ajili ya Kenya sitanyamaza, kwa ajili ya nchi ambayo inapenda Mungu kama Kenya hatutatulia mpaka Bwana afunike Kenya na mbawa zake. Bwana atetee Kenya, Bwana apiganie Kenya, Bwana anyamazishe.